Yangu mapishi leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza French toast au mikate ya mayai. Kwa nami mpaka mwisho wa video hii upate kuona. Nitatumia mayai mawili, unaweza pia ukatumia mengi kama unapenda. Pia nitatia sukari kidogo na chumvi. Alafu nitatia vanilla. Vanilla ni kwa ajili ya kuondoa ladha ya mayai. Toka hapo nitatia na maziwa, alafu nitachanganya kila kitu. Ukishachanganya, mchanganyiko wako utakuwa unaonekana kama hivi. Sio mzito sana wala sio mwepesi sana, ni consistency ya kawaida. Ukitumia mayai mawili unatoa kama mikate minne. Actually, I'm using brown bread. Unaweza pia ukatumia white bread kama unapenda, but I prefer brown bread. So hakikisha chuma chako kimepata moto vizuri kama hivyo. Alafu tutaanza kwa kutia mafuta. Chuma kikiwa kijapata moto, mikate itakuwa inanyonya mafuta. So hakikisha chuma chako kimepata moto vizuri. Alafu uta apply mafuta kama hivi. Alafu tutaanza kudip mkate. Kwa mimi sipendi kuiacha mikate ikiwa kwenye the mixture kwa sababu inakuwa very soggy, so I prefer mixing it like this. Kwa unachanganya kama hivi, then unatia like that. Kwa unaacha kama for 2 to 3 minutes, alafu you flip on the other side. So like this, ukiona bubbles zinaanza kama vile kuwa ndogo ndogo, you know that upande wa kwanza uko tayari. Kwa we flip like this. Kwa utaendelea kuiacha mpaka iive vizuri, like iwe brownish ndio inakuwa nzuri. So tutaacha hapo kidogo, tutageuza tena upande wa kwanza mpaka iive vizuri, then tutatoa. So utaendelea hivyo hivyo na mikate yote iliyobaki, you mix kama hivi, then you keep it. The same procedure kwa mikate yote mpaka ambayo itakao kutosha. Ukimaliza mikate yako ya mayai itakuwa inafanana kama hivi. Zimetoka vizuri, hazijaungua, a little brownish. Unaweza kula with ketchup au mayonnaise au honey, anything you want. Kama umependa recipe hii, usisahau kulike, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.